Unayemzaa mzee atafanya kazi wapi? Kwamba sisi ni ndondocha, tuko milioni 63, tunakabidhi Waarabu bandari, hatuwezi kuendesha. Nchi gani hii? Nchi ambayo Mwalimu Nyerere aliweka misingi ya kutake off, ya kupaa kiuchumi. Leo kila kitu kilichotengenezwa kwa ajili ya uchumi kimekufa. Uongo kweli? Mwalimu aliacha viwanda, nilikuwa Mang'ura pale, kulikuwa na kiwanda cha chuma kinaitwa MMT. Uongo kweli? Kulikuwa na kiwanda cha mbao. Uongo kweli? Kulikuwa na kiwanda cha simenti. Hapa kwenu Morogoro kulikuwa na viwanda vingapi? Kipi na kipi? Si mnavijua? Cha kwanza Polista, cha pili nini? Ceramic, cha tatu Moroshu, Komoa, tanarizi ya ngozi, magunia. Hivyo vyote ni viwanda vilivyojengwa na Mwalimu, kwa sababu huwezi kuendelea nchi haiwezi kuendelea bila basic industries. Hebu fikiria hivi, mkonge unalimwa Tanga, si ndio? Nisikilize vizuri, mkonge unalimwa wapi? Na mwingine ulikuwa unalimwa Lindi, Mtwara. Ule mkonge ukichakatwa na Morogoro pia ulikuwa unaletwa kwenye kiwanda chenu, si ndio? Kiwanda kiko hapa kinatengeneza magunia ya kubebea viazi, ya kubebea korosho, ya kubebea chochote tunachokitumia. Uongo kweli? Hicho kiwanda kinakuajiri wewe. Leo mtu akivuna viazi Njombe, pesa ya akinunua gunia, hiyo pesa inakuja kwenye kiwanda cha gunia cha Morogoro, inakuajiri wewe mwananchi wa Morogoro, kwa sababu kiwanda ndio sehemu pekee anaweza kuajiriwa mtu mwenye elimu kubwa na asiye na elimu. Kiwandani atakuwepo engineer, atakuwepo na mtu wa human resource, atakuwepo na mtu wa mahesabu, hao ni wataalamu wamesomea, lakini atakuwepo technician. Kiwandani pia atakuwepo na mama ntilie anayewauzia wafanyakazi wa kiwanda chakula. Kiwandani atakuwepo na dereva anayeendesha magari ya. Kiwandani atakuwepo na mbeba mizigo anayepakia mizigo. Kwa hiyo kiwandani anaajiriwa kila mtu mwenye elimu na asiyekuwa na elimu. Kiwanda vilivyokuwa hapo, mfano cha gunia. Leo nchi hii inatoa bilioni 70, tunaagiza magunia kutoka India. Mkonge umekufa Tanga, Lindi, Tanga, Lindi, Mtwara na Morogoro. Mkonge umekufa. Uongo kweli? Leo tunatoa bilioni 70 tunaagiza magunia. Kama kile kiwanda kingekuwa hapa, hizo fedha zingeingia kwenye hicho kiwanda, zingekuajiri wewe, usingekuwa unafanya betting mtaani. Wewe ukipata pesa unajenga, unamwajiri huyu fundi. Huyu fundi akipata pesa ananunua mboga kwa mama anayeuza mboga. Yule mama akipata pesa anaagiza bodaboda amletee mboga nyingine. Bodaboda ananunua mafuta kwenye kituo cha mafuta. Yule anaajiri mlinzi, mlinzi ananunua kwako kitanda. Pesa inazunguka miongoni mwetu. Leo tunachukua pesa ndani ya nchi, tunaagiza magunia nje ya nchi. Tuna uongozi hapa? Na wauliza Morogoro, kuna